Na ndani ya Afrika. Kwa hiyo mimi ujio wa Fred kwangu since before niliamini kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anakuja kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mashabiki na baadhi ya wapenzi wa soka tusipende kumaliza maneno asubuhi. Tuache na wachezaji wapate muda, wazoee, wazoeane, wajuane vizuri. Unaweza ukashangaa leo Fred anaweza akaingia katika mbio za kinyang'anyiro cha ufungaji bora muda wote.
Inawezekana.
Sasa kama akiendeleza na mwenendo huo na migemu iliyobakia atamaliza na bao ngapi? Fred ni mchezaji mzuri na anachokifanya kwangu mimi sioni surprise, ni kitu ambacho alikuja Simba kwa ajili ya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Inatoka draw robo finali mnashinda goli 3, unafikiri inaweza kuwa nzuri kuisindikiza hii draw kwa ushindi ambao umeupata na yule ambaye mmepewa?
Kwanza mimi nasema draw ilivyotoka na tuliopangiwa naye. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nikiangalia kati ya Petro de Luanda, National Ahly, Mamelodi Sundowns. Mimi nilikuwa namtamani sana mai wangu kwa sababu ni timu, mimi naweza kumuita mai wangu, nikisema mai wangu sio naelewa Ahly, yani kwamba ni timu ambayo nikikutana nayo kwa Mkapa inakuwa sio kazi ngumu. Ila huwa tunakutana katika hatua ya makundi sometimes ndio maana inakuwa labda anatufunga huku tunamfunga kule, lakini tukija kukutana katika Super League unakumbuka tukatoa sare hapa, tumeenda kutoa tena kule sare, kilichombeba ni kanuni kutoka na 2-2 1-1, tena ukiangalia moja akachomoa yeye. Kwa hiyo mwenyewe tunavyoendelea naye huu mwaka unaweza kuwa ndo mwaka wetu, Simba ikaingia nusu. Tukapiga hata bao mbili. Mimi namwamini sana Benchika kwenye swala zima la kushikilia bomba. Akijichanganya Ahly ya kila bao mbili au tatu, kule yeye atapata sare tu, akishinda labda bao moja. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yule Ahly kwetu sisi ni timu ambayo ndio maana umeona hata ilivyotoka draw kila wana Simba wamefurahi tu kwamba ni chama ambalo sio, yani sio kesi kwetu, ila wao walichokuwa wanakiongea, kwa sababu kuna watu wakwambia oh, sina mwomba Mamelodi, kumbe wanamwomba Mamelodi mdomoni, katika mioyo yao wanamwomba Aseki, au sio? Ila Mungu uaga mnafiki amfichi. Kwa mimi nakwambia ukweli, kwa draw toka leo, kama ukisikia mtu akwambia oh, Mamelodi safi tu, huyo anaongea kutoka mdomoni, lakini ana hofu katika nafsi, kwa sababu hakuna klabu yoyote hapa Afrika inaomba kabisa eti mimi nipeni Mamelodi. Wewe unaongea nini wewe? Uwekezaji wa Mamelodi unauweza? Au Mamelodi kwanza ndio mabingwa wa Super League. Au Waarabu wenyewe wakijichanganya wakaenda pale wanatoka. Lakini kutoka na wao waliomba labda dua lao mustajaba, au sio? Mungu hajalipinga kawagea Mamelodi. Ngoja Mamelodi aje, si tupo. Wanaitwa Masanda wana, si tupo tunawasubiri.
Mnawasubiri?
Tuwaone, kwani si wanasema wao wazee wa 55 gwalagwala, si unajua? Wajipigia Mamelodi, si tupo tumekaa hapa, si tuna jambo letu na Mwarabu. Kwa hata si tuangalie wao. Sina msubiri Mwarabu wetu, tutajua tunapambana naye vipi. Wao wanasema wao Mamelodi ndio level yao. Si tupo tumekaa hapa kama level yao, na wao watampiga mkono kama wanavyowapiga watu wengine. Basi mimi nasema dua, lakini mimi ninavyoamini kwa Mamelodi mimi nasema alhamdulillah.
Unashukuru kupewa wao.
Tena sio kidogo, nashukuru sana kwa sababu sio umeomba. Hasa mtu aliomba Mungu akampa, tena uanze kumletea majungu utakuwa na roho mbaya shehe. Kwa hiyo mimi nasema mimi alhamdulillah.
Lazima tushukuru sana.
Ila mimi kwa Al Ahly mimi naamini sio mimi tu. Kwa wana Simba wote viongozi, ni timu ambayo sisi tunajipanga kwenda kuikabili. Mimi nasema haiwezi kuwa shida kubwa, haiwezi kuwa shida kubwa. Ngoja kwanza tumalizane na Mashujaa tarehe 15, tumpige, tunaongeza morali, tutakwambia tunakuja naye vipi huyo Ahly. Lakini vikao ni vizito hapa, Ahly atoboe.
Umetaja goli 2, goli 3. Mara ya mwisho kumfunga Ahly, idadi ya goli ambazo umezitaja inawezekana usikumbuke, na huenda nyakati hizo Simba ilikuwa bora tofauti na hiki ambacho tunakiona kwenye Simba Sports hivi sasa. Huenda ikawa rahisi kiasi hicho.
Sio jambo rahisi kumfunga Ahly goli mbili au bao tatu, lakini sikujipanga. Kwa sababu tulijipanga kwenye Super League tukatoka naye sare ya 2-2. Tunajipanga kuja kumfunga kwa sababu hii ni knockout mzee, ukifungwa unatoka, si unajua? Kwa hiyo sisi tunajipanga Ahly hapa akija apigwe zaidi ya bao moja. Na yeye tunaomba asipate goli, tutajipanga kwenye hilo. Tukienda kwake tutakwenda kushikilia bomba. Mimi nipo na Benchika babu. Yaani Benchika akiamua mimi hapa nasema hapa akipiti kitu basi akipiti kweli, na kama kikipita labda dakika 93. Yeah.
Uko na imani na Benchika na mnaamini atawavusha, sio?
Sina shaka naye. Yule ni kocha ghali.